Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Alhaji Profesa Muharram Hamis Wapembe, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Vijana BAKWATA Taifa. Napenda kwanza kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetujalia kwa hali na mali kutupa uwezo na fikira kwa ajili ya kulifanya jambo hili, na mpaka leo tumefikia hapa kwa ajili ya kufikisha ujumbe. Kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Vijana tumeamua kutengeneza jambo hili kwa lengo kuu kufikisha ujumbe kwa jamii, namna gani waweze kujilinda na waweze kujikinga kuhusiana na jambo hili la Uviko 19. Hili ni jambo kubwa ambalo linamhusu kila mtu na kila Mtanzania. Kwa hiyo kila mmoja wetu alikuwepo hapa ni awe mjumbe kwa ajili ya kufikisha taarifa hizi kwa wengine, kama ugonjwa huu wa COVID-19 bado upo na tena ni hatari. Tahadhari zote inabidi zichukuliwe. Taarifa mbalimbali kutoka kwa viongozi wetu, ofisi ya mganga mkuu na wasaidizi wake, tumeelezwa au tumeambiwa namna ya takwimu na watu wanavyougua na wanapoteseka, na serikali inatumia gharama kubwa kwa ajili ya kuwasaidia watu ili waweze kunusuru maisha yao. Ndugu zangu wanahabari, tusaidieni kusambaza jambo hili kuwa uviko bado ipo, korona bado ipo. Watu wachukue tahadhari kabisa kwa ajili ya kujilinda na kujikinga ili kuweza kunusuru maisha yao. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kulibariki jambo hili kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA na kuwapa jumuiya ya vijana BAKWATA Taifa waweze kulisimamia na waweze kuliendeleza hili jambo. Tunashukuru sana uwepo wenu, ndio umeonesha thamani ya Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kwa ajili ya kuweza kunusuru jamii na kunusuru roho za watu kutokana na ugonjwa huu mkubwa ambao uliokumba dunia. Lakini pia tuna support kubwa kabisa ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Yeye naye ni mmoja wa watu ambao anapigania sana jambo hili la watu wajilinde na wajikinge. Lakini jambo kubwa kabisa tunaloliendea mbele yetu sasa hivi, twende moja kwa moja katika swala zima la chanjo. Tuhakikishe kila mmoja wetu amechanja kama ujumbe wa mashindano unavyosema, chanja ili uwe salama zaidi. Kwa hiyo ukichanja utamuunga mkono Mufti, ukichanja utamuunga mkono rais wetu pamoja na madaktari wetu na viongozi wetu wa kitiba kama wanavyoelezea. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana waandishi wa habari. Toka awali katika jambo hili mmetusapoti sana, na tunaomba habari hizi msifikishe kwa jamii, waelewe makusudio na nia ya jumuiya ya vijana ni kufikisha ujumbe kwa jamii ili wajinusuru na wajiokoe na janga hili la corona. Lakini isitoshe tunaomba wadau, jambo letu kama nilivyosema katika hotuba yangu, jambo hili ni kubwa, linahitaji gharama kubwa kabisa ili kuweza kufikisha na malengo yetu yaweze kutimia. Tunaomba mashirika mbalimbali kama walivyojitokeza MDH, FBI na watu wengine wote, wanaposikia ujumbe huu basi wajitokeze, waje watupe support, watusaidie, wakae na sisi ili tuweze kushirikiana kuweza kufikisha ujumbe huu, ujumbe mzito, ujumbe mkubwa wa kuweza kunusuru na kuokoa jamii. Waza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.